Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hivi mara mwisho kusifiwa na bosi wako kazini alikusifia kwa ajili gani? Alikusifia juu ya uchapakazi wako mzuri au alikusifia kwa sababu ya heshima au kitu gani haswa? Blessing Tillah kutokea Crown Media anasherekea mfalme Alikiba kumsifia kupitia mtandao wa X ambao zamani ulikuwa ukiitwa Twitter. Kupitia mtandao wa X, Alikiba kwenye akaunti yake alichapisha yani ni kama aliretweet post ya Blessing Tillah ambaye alikuwa ameandika Crown Digital Girl, akaweka emoji ya fire pamoja na kopa, kisha Alikiba akaandika mbarikiwa mpambanaji. Alimuita Blessing Tillah kuwa ni mbarikiwa, sijui alimaanisha amebarikiwa nini haswa, lakini Tillah mwenyewe alidai kwamba yeye ndo Crown Digital Girl, ambapo tunafahamu sote kwamba tayari yupo pale Crown Media anapiga kazi pale na ni mwanadada mchapakazi kweli kweli. So Alikiba ameandika hapa mbarikiwa #mpambanaji. Hii post ya King Kiba kwa upande wa mwanadada Blessing Tillah imekuwa like bonge la surprise kwa sababu ame screenshot hiyo post ya King kutokea huko X na ameamua kuileta kwenye upande wa Instagram. Blessing Tillah kupitia Instagram account yake baada ya kuchapisha alichoandika CEO wa Crown Media ameandika caption isomayo hivi: sema tu ukweli, hata angekuwa wewe ungeacha kuposti na uliza, kuna vitu havizoeleki kwa ukweli. Akacheka akaweka mikono juu, emoji ya fire, kisha akaandika rais wangu sitakuangusha, official Alikiba. Hivyo ndivyo alivyoandika Blessing Tillah. So Tillah anadai kwamba kuwa posted na Alikiba kwenye X si jambo la kawaida, kwa hiyo hata angekuwa wewe hapo lazima ungeposti kupitia akaunti zako kuonyesha ulimwengu kwamba mtu mkubwa kama Alikiba ameniposti. Lakini vile vile anasema kwamba hatoacha kufanya kazi kwa weledi ili kuhakikisha kwamba hamwangushi CEO wake wa Crown Media Alikiba. Naona kuna watu mbalimbali wametia comment kama huyu hapa mtangazaji mwenzie kutoka pale Crown Tony 16 ameandika, afu umekosea, sio sito kuangusha, ni sito kuangusha, badilisha hapo kwenye caption. Akaandika tena basi ka print. Unajua siku hizi watu wamekuwa na kawaida ya kuprint hizi mambo kwamba mtu mkubwa kama Diamond Alikiba amenifanyia kitu, una print unaenda kuweka nyumbani kama kumbukumbu. Lakini pia naona Alchama hapa ni official videographer wa Alikiba na alicomment hapa, nitaanza kuingia kwenye account na kujitag eh. Anasema nahisi ni kwa sababu ndo alipiga picha hii ya Blessing Tillah eh. So comment ni nyingi sana kwenye ukurasa wa Blessing Tillah baada ya yeye kuchapisha hiyo post ya King Kiba na kuandika hivyo. Kwa kweli inaleta furaha sana pindi unapoona tajiri wako au bosi wako anakuposti kwa mbwembwe nyingi, anakupa maua yako, anakusifia kwa jamii. Hii inakuwa inaleta motisha sana kwenye upambanaji kazini. So hicho ndicho alichokifanya Alikiba na hivyo ndivyo alivyoandika mfanyakazi wake Blessing Tillah kutokea Crown Media. Mimi nikuombe endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, tuendelee kupeana update mbalimbali juu ya mambo mengi ambayo yanazidi ku happen kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.